Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni siku nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia taufik ya kufika sehemu kama hapa ili tuweze kusimama mbele ya Waislamu kuwakumbusha yale tuliyowatangazia Waislamu. Leo tuko mbele yenu na mmechangia mambo ya Idul Adha na imebaki kitu kidogo sana, imebaki kama 110,000. Jana tuliwatangazia imebaki shilingi 150,000. Leo tumepata shilingi 40,000, imebaki 110,000 peke yake, na ni pesa ambayo watu 11 wanaweza sema tu kila mmoja akatoa mbuzi moja moja shilingi 10,000 10,000 na ikaisha. Kwa hivyo ndugu zanguni, tumesimama mbele yenu tena mara nyingine, bado haijatimia. Tunataka hiyo sadaka itimie, kwani imebaki siku moja tu, ni kesho peke yake, na kesho ni wakati tunaenda kufanya kununua mbuzi na ng'ombe na kondoo. Kwa hivyo imebaki hiyo 110,000. Ndugu zanguni, ulikuwa mnatoanga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na leo tumesimama mbele yenu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tena mtoe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Siku zimebaki ni chache, ni mmoja tu, kesho peke yake, na leo. Leo tayari inaisha, sasa hivi tunaelekea saa 11 mchana. Kwa hivyo ndugu zanguni, imebaki kesho peke yake na usiku wa leo. Kwa hivyo ndugu zanguni, tuchangie hii kazi, kwani ni kazi yetu sisi sote, sisi Waislamu wote ni kazi yetu, kulisha mayatima, kulisha wajane, kulisha maskini. Hii yote ni kazi ya Waislamu wenye mali, wenye amepewa mali na Allah subhanahu wa ta'ala. Na tusibakhili kutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani tunakuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Unatoa leo kidogo, unapata nyingi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu zanguni, tutawafanyia dua tu, hakuna kitu ya kuwalipa sisi, hatuna chochote ya kuwalipa nyinyi. Kwa hivyo tunawafanyia dua Allah subhanahu wa ta'ala wazidishie fi dunia wal akhirah, na tunaongoja hiyo pesa 110,000 kutoka kwenu. Tunaongoja nyinyi kuanzia saa hii mpaka kesho jioni. Kwa hivyo ndugu zanguni, tujaribu kujikokota, tuchange hiyo pesa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah wazidishie fi dunia wal akhirah, na Allah subhanahu wa ta'ala atukutanishe katika Jannatul Firdaus al-A'la, na Allah subhanahu wa ta'ala atupatie kitabu chetu cha amali njema kwa mkono wetu wa kulia siku ya mwisho, na Allah subhanahu wa ta'ala atupatie husnul khatima inda al-maut. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu, nadhani pia wale ambao hawakuweza kufunga katika hizi siku, kesho ni muhimu sana ufunge inshallah, kwa sababu ni siku ya Arafa. So ni vizuri sana kesho ufunge kwa ajili ya Allah. Waislamu, nadhani mwalimu ameelezea vizuri, bado Waislamu kama 11, maanake tukipata hizo mbuzi zitakuwa zinasaidia katika udhuhia, watu waweze kupata nyama na waweze kusherekea Idi, kwa sababu Idi hapa tunaelezwa itakuwa ni Ijumaa inshallah biidhnillah. So Waislamu tuweze kufanya juhudi inshallah, umetoa hujatoa basi ongezea inshallah biidhnillah, kwa ajili ya Allah tufanyiane wepesi kwa wale ambao hawana, angalau nao washerekee katika hii siku ya Idi ambayo ni siku kubwa sana kwetu sisi Waislamu. Idi ni siku kubwa sana kwetu sisi Waislamu. So kila Muislamu ambaye hana na yule yuko nayo, yule hana akisaidiwa na yule mwenye yuko nazo, inakuwa ni kheri zaidi inshallah. So Waislamu bado shilingi 110,000 inshallah, au ni Waislamu 11 wakitupatia 10,000 10,000 inakuwa imetosha. Au Muislamu mmoja akasema kwa ajili ya Allah, mimi Allah amenipa na niko na uwezo, basi akatupatia yote 110,000, itakuwa ni kheri kubwa sana, na tutaweza kuchinja kwa wepesi na itakuwa kheri, na inshallah Mwenyezi Mungu awalipe na wafungulie hapa na kesho siku ya Kiyama. Ukiwa kuna watu wana maradhi, Mwenyezi Mungu awape shifa. Kuna mtu, kuna mambo ya hayaendi, kuna uzito ambao upo, Mwenyezi Mungu awaondolee, na nia unayotoa nayo Mwenyezi Mungu akutimizie nia hiyo uliyotoa nayo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba mbingu na ardhi na vilivyomo katika sehemu hizo zinazoonekana na zile ambazo hazionekani, na vile vile kumtakia rehema na amani mtume wa mwisho jemedari wa umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa ningependa kwanza kuihusia nafsi yangu bila kuzisahau nafsi zenu katika swala nzima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo la pili pia ni kuweza ni kukumbushana, na tunakumbushana kuhusu mambo ya kheri. Ndio maana tunaambiwa kwamba mpendelee ndugu yako Muislamu kile ambacho unachojipendelea katika nafsi yako, na tunaambiwa pia kwamba tutoe katika vile ambavyo tunavyovipenda. Waislamu, ibada hii ni miongoni mwa ibada ambazo ni ibada za muhimu sana, kama vile tunavyozidi kusema kwamba tuko katika mwezi mtukufu wa Dhulhijja, na katika miezi hii ibada ambazo tunazozifanya katika miezi hii ni ibada ambazo zina malipo makubwa sana kwa Mwenyezi Mungu, zina thawabu kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo katika kujitolea vile tunavyojitolea, kumbuka kwamba jambo hili la kutoa si kwamba ni wingi kwa sababu yatiwa kwamba una wingi wa mali, hapana, lakini kutoa ni moyo, moyo ambao Mwenyezi Mungu amekujalia uweze kutoa fi sabilillah, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani ya kwamba je, nimfahamisheni jambo ambalo nitamwepusha na moto na moto umizao na moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu anasema kwamba tuuminuna billahi wa rasul, ni kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, watujahiduna fi sabilillah biamwalikum wa anfusikum, kuna kupigania dini ya Mwenyezi Mungu kwa mali na kwa nafsi. Dhalikum khairu lakum in kuntum ta'lamun, hivyo ni bora zaidi kama mtakuwa mnajua nyinyi Waislamu. Sasa sisi Waislamu sisi hatuna mali, lakini tumejitolea nafsi zetu kuipigania dini hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunawategemea nyinyi Waislamu ya kwamba tuweze kufanikisha shughuli hii pamoja, ili tuweze kuwa katika mwisho mwema, alafu tena na mwisho wenye kheri kubwa. Siku imebaki moja, sio hata siku mbili, ni siku moja, ni kesho tu. Kesho kutwa ndio siku ya Eid. Kwa hivyo Waislamu, ibada hizi ni ibada za muhimu, ni katika mambo ambayo yana malipo makubwa. Hebu angalia kwa mfano, kwa sababu mayatima, kulea mayatima, una yatima unayemlea, unamshughulikia yatima, una mjane fahali fulani ambaye unamshughulikia katika mambo yake, una mtu ambaye unajua kwamba huyu ameingia katika dini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, huyu naye nitamshughulikia apate nguvu katika imani, nimpe aweze kupata imani, aweze kupata nguvu katika dini. Haya mambo yote katika miaka yote ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwepo, ndio mambo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweza, alikuwa anayashughulikia mambo yote haya. Angalieni kwa mfano hata maswahaba wakubwa Umar ibn Khattab, Abubakar ibn Siddiq, wakati wa ukhalifa wao walikuwa wanazunguka usiku na ni khalifa, wanazunguka wanaenda wanaangalia nyumba za mayatima, sehemu ambazo kuna wajane, wanawapelekea chakula. Sehemu zingine tunaambiwa kwenye hadithi ya kwamba walikuwa wanaenda mpaka kuwapikia, kwa sababu wanajua ya kwamba ni kazi au ni shughuli ambazo zina ujira mkubwa sana Waislamu. Hebu Waislamu tujibidisheni katika mambo haya, na wao pia waweze kufurahi kama vile na sisi pia tutakapokuwa tunafurahi. Alafu tena pia jambo lingine, na sisi pia walimu pia msije mkatusahau, kwa sababu na sisi wakati mwingine huwa tunasahaulika sana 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 sana, lakini tukishapata hilo ambalo walimu wenzangu hapa wamesema kwamba ni 110,000, inshallah zoezi hilo litakuwa limefanikiwa, limefanikisha, na tutapata pia muda wa kuweza kutafuta mbuzi na hao wengine mifugo waliobaki, ili tuweze kuwachinja mapema na wenye kuhitajia sadaka hizo waweze kuzipata mapema. Kwa hivyo ninaombeni Waislamu chini ya miguu yenu ya kwamba tuweze kufanya zoezi hili. Ni zoezi yenye malipo makubwa sana Waislamu. Hebu tufanye zoezi hili Waislamu, na Mwenyezi Mungu atatupa ujira mkubwa hapa duniani na kesho akhera. Na sadaka hizi zitakuwa pia ni sadaka za kulinda mali zetu Waislamu. Mtu ana mambo mengi, ana shida nyingi, ana mitihani mingi. Kuna mwingine anahitaji ndoa, Kuna wengine wana ndugu zao walitangulia mbele za haki. Toeni sadaka hizi mko mnazinuia kwa matatizo mbalimbali ambayo tunayo sisi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atufanyie pesi, nisiweze kuendelea sana kwa sababu walimu wenzangu wameshamaliza na wameongea mengi. Tusubirie jambo hilo inshallah, na Waislamu tuweze kufanya haraka ili zoezi hilo hilo pia tuweze kulifanya haraka. Wa afwan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa afwan minkum jamia.
Naam. Mimi wananiita Salim, sijui wewe wanakuitaje?
Mimi naitwa Joseph.
Josefu. Mashaallah, Josefu. Yaani sisi huwa tunaita Yusuf. Unajua kuna haya majina ambao watu walikuja wakaifanyia ukarabati, wakaiweka namna wanavyotaka, lakini the original name anaitwa Nabii Yusuf. Unaona? Lakini wakafanya fanya ukarabati, lakini ndio hivyo. Mimi Muislamu. Hivi wewe?
Mkristo.
Mkristo. Swali gani ungependa kuwauliza Waislamu kwa leo?
Mimi swali lile nilikuwa nataka kuuliza kwa leo.
Naam.
Nataka kujua Waislamu mko vikundi vingapi?
Naam. Unataka kujua Waislamu wako katika vikundi vingapi? Asante sana. Kundi ambao tunaambiwa Waislamu ni moja ambao inafaa tuwe katika kundi moja. Lakini ukipata mtu ambaye amejiwekea kundi lake haliko katika dini, kwa sababu Uislamu tunaambiwa tushikamane na kamba moja. 42:13 Qur'ani, Mwenyezi Mungu anatuambia tushikamane na kamba moja wala tusifarikiane. 42:13 inshallah Qur'ani natengerezwa.
Angalia hapo 42:13. Amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu.
Kwanza Mungu anasema tumepatiwa sheria ya dini ile ile aliyemuhusia Nabii Nuhu alayhi salam.
Na tuliyokufunulia wewe,
Na tuliokufunulia wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na tuliwahusia Ibrahimu, Tuliwahusia Ibrahimu na Musa na Isa.
Hey. Asante.
Kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo.
Kwamba msimamishe dini maanake moja, wala msifarikiane kwayo katika dini. Malizia.
Niendelea kusema.
Hey.
Kwa ajili ya dini ni ngumu kwa wenye kushirikisha dini hii inayowaitia Mwenyezi Mungu.
Ni ngumu kwa wenye kumshirikisha katika dini ambao watu wanaitiwa katika njia ya Mwenyezi Mungu. So tumeambiwa tusimamishe dini moja peke yake, lakini unaweza pata kuna watu ambao atasema yeye sijui ni fulani au fulani, akajiita jina yake. Huyo ni mtu ambaye amezua. Manake katika Uislamu hatujaambiwa mambo kama hayo. Sikiza Mungu anasemaje, 302 Qur'an.
Hapo nauliza swali.
Utauliza tu, acha nikumalizie hiyo. Sisi Waislamu tuko katika nini moja. Sikiza anasemaje Mwenyezi Mungu.
Enyi mlioamini, angalia hapa.
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu
Mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife, wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili. Lakini utapata kuna firka, yani mtu ameleta firka yake na nini na mambo yake, lakini Uislamu tumeambiwa tusimame katika kamba moja, na zote tunajifunza chini ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata akija msomi namna gani duniani akazua jambo ambalo mtume hajafanya, maswahaba hawajafanya, tabiini hawajafanya, hiyo mtu unaachana naye, kwa sababu itakuwa ni elimu ya upotofu. Manake sisi tunamuiga mambo kutokana kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba, unaona? Manake tumeachiwa Qur'an na Sunna.
Okay. Ile swali nilikuwa nauliza kuhusu Waislamu.
Naam.
Kuna hawa wanajiita Bohara.
Wanaita Bohora.
Hao bado ni Waislamu?
Hao mimi sina uhakika na Uislamu wao, kwa sababu hakuna katika aya imekuja ujiite Bohora, hakuna aya ambao wala hadithi imekuja ujiite Hamadia. Hiyo ni watu ambao wamekaa chini kisha wakatengeneza vikundi vyao. Kuna hadithi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumeambiwa umma wake utawaganyika katika makundi 73, lakini kundi moja ndio linaingia peponi, ambao ni kundi ambao linamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sunna zake. Bas unafuata Qur'an na Sunna. So kujiita sijui Bohora, sijui ujiite nani, Ujiite Hamadia, ujiite nani, hiyo ni majina ambao hujapewa na Mwenyezi Mungu, ni uzushi. Na jambo lolote la kuzua linaitwa bid'a.
Hiyo ndio nilikuwa nauliza, sababu hao ni Waislamu na kuna ile picha yao waangaziwa na mtu anamuitanga Mola. Mola.
Sasa hiyo ni uzushi hiyo. Hao ni wazushi. Katika Uislamu hakuna mambo ya picha. Sasa hiyo ni uzushi. Hiyo kwanza tumekatazwa mambo ya picha, kwa kupiga picha tunaweka kwa msikiti, hiyo ni uzushi hiyo. Sasa hao labda wako na Uislamu wao wa kando, lakini sio ule Uislamu tumeachiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hauko hapo.
Na Makalazinga wanga ni Waislamu ama ni
Makarasinga si Waislamu, wako na dini yao ambao wanaita sijui sink sijui nini, wanajitanga sin, wana hizo dini zao ambao wako nazo, ambao sana sana wengi wanaamini hizi mambo ya masanamu. Unaona?
Naonanga msikiti yao iko na ile nini,
Sio msikiti, ni nyumba tu.
wanawekanga hii saini ya mwezi.
Si unaona sasa, labda wao wameweka vitu vyao, lakini wao wale si Waislamu kwa sababu wao wana itikadi zao tofauti sana. Waislamu wanajulikana katika ardhi.
Lakini hao sasa nakuelezea, sinaonanga huyo mtu anamuitanga Mola akikuja, especially akikuja Kenya, Waislamu hao wote wanakusanyika. Kwanza wanaishi mahali kunaitwa CV.
Sasa hao hatuwajui, mimi sina habari nao kwa sababu Uislamu uko wazi, wala hatuna mtu ati anakuja sijui anaitwa Mola sijui nani, hakuna vitu kama hiyo. Ndio uzushi tunasema, na ukizua katika dini wewe usapotea na unakuwa wewe uko mbaya kuliko hata kafiri asiyejua haki, kwa sababu wewe unazua mambo ambayo hayako katika dini. Unakuja unaweka picha, unakuja unamzuia mtume mambo, maanake unaongea uongo katika dini. Sisi tunafuata nyayo za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndio mwalimu wetu, anatufunza. Qur'ani ndio kitabu chetu. So kitu ambacho hakiko ndani ya Qur'ani na hakiko chini, hakiko ndani ya hadithi, sasa wewe unakitoa ukitoe wapi kisha ulete? Waislamu hatuwezi kubali, maanake sisi tuna muongozo 17:9 Qur'ani. Tuna muongozo ambayo inatuongoza, sio kila mtu anakuja na fikra zake. Sio kama katika Ukristo, yaani kila mtu akiamka anasema yeye ni nabii na mke wake ni prophetess na kila watu anasema amini ni kweli. Hiyo yote urongo, unaona? So sisi tuna stand zetu, kitu ambao hakipatikani katika Qur'ani na hakipatikani katika sunna za Bwana Mtume Muhammad ambayo ni hadithi, basi hatuwezi kubaliana nacho. Sikiza inasemaje?
Hakika hii Qur'ani
Hakika hii Qur'ani
inaongoza katika njia iliyonyoka kabisa.
Yani Qur'ani ndio mwongozo. Tena Qur'ani inaongoza katika njia iliyonyooka kabisa. So sisi kitu tunatoa katika Qur'ani. So mtu akija na uzushi wake akisema sijui amesema anaitwa Bohora, tunamuuliza tu ndani ya Qur'ani umetoa wapi ambao umeitwa Bohora? Akisema anaitwa Hamadia, tunamuuliza ndani ya Qur'ani wapi nasema uitwe Hamadia, wakati Mwenyezi Mungu ametuambia tuitwe Waislamu.
Wao wanakuanga tu bado na Qur'an.
Sina habari, labda niwaone.
Wanakuanga na Qur'an.
Ukiona mmoja hebu tuletee, ukiona mmoja enda utuletee.
Na tena hii sherehe mnaendanga pia wanaendanga hizo.
Hii sherehe tunaenda, hata Wakristo wanaenda. Wakristo kuna haki yao ya kuwapa nyama, manake tunaambiwa katika mbuzi ukichinja ina mafungu matatu. Kuna fungu ya familia yako, kuna fungu ya majirani, naona kuna fungu ya hawa ambao maskini, naona. So wakiwa Wakristo katika hii sikukuu tunawapatia nyama. So Wakristo wanakuja tunasherekea nao, sio kwamba ni Waislamu, hapana.
Hao bado wako na msikiti yao.
Sasa kama wako na msikiti yao ndio unaona wakaweka msikiti yao. Waislamu wote msikiti wao ni moja. Akitoka hapa aende Saudia anaingia kila msikiti. So kama hawa wana msikiti wao ni bora sana ungepata mmoja umlete hapa kwa kiwanja. Usimzungumzie. Maanake labda wewe unamzungumzia kitu ambacho hakiamini. So akileta hapa ndio atupe hoja. Sasa turudi kwako, umwache huyo, wewe ukimuona mlete.
Tena
Uislamu ni moja ambao tumeteremshiwa na ndio tunafuata.
na bado walai zao wanavaanga zile ziko na gold, mistari ya gold huko.
Sasa hao sina habari nao.
Wao wanasemanga ni Waislamu.
Sasa kama wanasema wanaweza sema, kusema tu utaweza sema, lakini wewe sio Muislamu. Unaweza sema mimi Muislamu, lakini haufuati Uislamu. Uislamu lazima kuna maagizo ya kuufuata ambao ni Qur'an. Sasa kama uko na vitu ambavyo haviko ndani ya Qur'ani, wewe huwezi kuwa Muislamu, kwa sababu Uislamu umebase na Qur'ani. Qur'ani ndio huda linas, ndio muongozo kwa ajili ya watu, inatuongoza.
Kwa hivyo
Sasa wewe maswali yako ni gani? Wewe wachana nao wale. Wale tukiwapata ndio vizuri tuwahoji, kwa sababu hawako hapa. Tunaongelea watu ambao hawako. Lau wangelikuwa tungepambana nao, lakini hawako, tunawasengenya.
Kwa sababu lau wangelikuwa tungewauliza hii mlitoa wapi, watupe katika Qur'an. Hii mlitoa wapi, watupe katika hadithi. Unaona? Lakini hawako ili wajitetee. Sasa wewe ndio tungetaka kwanza uulize maswali yako, kwa sababu wewe Mkristo.
Mimi nilikuwa nataka kujua mko vikundi vingapi, kwa sababu hao bado ni Waislamu.
Aliyekwambia ni Waislamu nani? Mmehojiana nao?
Yeah, mimi kuna wale nafanyanga nao ni Waislamu.
Kama ni Waislamu ni sawa. Sasa sina habari na hiyo, labda nimpate mmoja ungemleta ndio nijue.
Yangu ni huyu mtu wangu anamwamini, ndio nilishindwa na huko, sijawahi sikia mkitaja mtu.
Hayuko katika Qur'an. Sasa ungeleta mmoja wao ingekuwa ni bora zaidi. Wewe ukienda, hebu leta mmoja wao, rafiki yao, njoo naye hapa ndiye atueleze hii mtu anaamini wametoa wapi. Manake mtume wetu wa mwisho ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo ukiona mwingine anajiita mtume, tapeli. Na haina shortcut 33:40 Qur'an. Yaani vitu viko wazi. 33:40 Qur'an.
Ile 33:40
40 Qur'an. Changamka katika hizo
Muhammad si baba wa yote katika wanaume wenu.
Muhammad sio baba yote katika wanaume wenu,
bali yeye ni mtume wa Mungu,
bali yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu
na mwisho wa mitume,
na ndio mwisho wa mitume. Baada yake hakuna mtume mwingine. Ukiona mtu anajiita mtume, huyo ni tapeli mkubwa, tumbo inamsumbua. Mtume wa mwisho ni Bwana Mtume Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe Ukristo kwanza.
Yangu ilikuwa nataka kujua tu hivi.
Hao tumejua. Sasa na mimi narudi kwako kwa Ukristo. Wewe si umesema Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Aliyekuambia uwe Mkristo nani? Kwa kitabu gani katika Biblia inasema watu wawe Wakristo? Mzee wangu.
Mimi nilipata wazazi wakienda hiyo dini na mimi nika.
Oh, so wewe ulifuata wazazi?
Ndio.
Pole lakini. Qur'ani 270. Sikiza Mungu anakuulizaje. Mungu alikuwa anajua kuna watu watakuja wanasema wao wanafuata tu wazazi. Sikiza Mungu anasemaje? Kuna swali Mungu anakuuliza hapo. Mzee wangu, hiyo miaka yote ingekuwa umepiga research. Sikiza inasemaje?
Na wanapoambiwa fuateni aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu,
tunapokuambia fuata aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, usifuate na ya wazazi. Wazazi wanaweza wapata wakiwa wachawi, au ukapata wazazi ni waizi, au ukapata wazazi hawamjui Mungu.
Husema bali tutafata yale tuliyowakuta naye baba zetu.
Asante.
Je, hata kama baba zao walikuwa hawafahamu chochote wala hawakuongoka, watawafata tu.
Sasa swali unaulizwa, je, wazazi wako wakiwa walikuwa wamepotea, wewe utaendelea kuwafuata tu wakati Mungu amekupa akili, kakupa mawazo, unajua hili nzuri hili mbaya, wewe utaendelea kufuata tu wazazi kwa giza, wakati hakuna kitabu kinachokuambia ukuwe Mkristo, na wewe unasindilia tu kufuata wazazi. Sasa ukienda motoni utaambia Mungu nimeenda motoni juu ya wazazi, na Mungu atakuuliza mimi nilikupa akili wewe mja wangu, mbona hukutumia akili zako?
Kweli hapo.
Sasa kuwa Muislamu, kwa sababu Uislamu ndio dini ya watu wote, mzee wangu. Na ukiwa Muislamu katika hii miaka unasamehewa madhambi yote uliyofanya, kwa sababu ulifanya wakati wa ujahilia. Na Yesu naye anasemaje kuhusiana na wazazi? Kwa sababu alijua wewe utafuata wazazi. 10:34 kitabu cha Mathayo. Yesu alijua wewe utakuja useme umefuata wazazi, lakini Yesu anakuambiaje? 10:34 Mathayo.
Hii mambo ya Mathayo 10:34 inasema.
10:34 Mathayo. Kuna hatari kubwa kufuata wazazi bila kuulizwa na kusoma. Sikiza habari.
Kuulizwa na Qur'ani.
Nasemaje?
Ye 34 inasema, msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
Teremka.
La sikuja kuleta amani bali upanga.
Asante.
Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye.
Yesu anasema nimekuja kumfitini mtu na babaye, teremka, na binti na mama yake.
na binti na mamaye,
Na ndio unaona leo binti akisilimu wazazi wake wanamtenga, mwanaume naye akisilimu watu wao wanamtenga. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alijua watu watakapoacha mambo ya ujahilia wakaingia katika Uislamu watatengwa na familia yao. Leo Waislamu tunapata shida sana, hata Muislamu aliyesilimu anapokufa unapata watu wake wanakuja kwa sababu wanataka kufanyia ule mwili biashara, wachangishe wachangishe, wachukue shilingi 10, ati mtu amekufa, ati tunataka kwenda kuzika, wachukue 200 kwa watu. Yani wanachangishia kama karibu mwezi mzima wanafanya mwili biashara. Because tunakaa nao tunawauliza, wewe kaka, mnajua ni Muislamu na mnajua kasilimu, mbona mnazuia tuende tukazike? Wanakuambia tutatoa wapi pesa, tunataka tufanyie biashara hii mwili.
Kwa sababu wanajua Waislamu mtakuja mziki haraka haraka hiyo story ishe, kwa sababu mtu akikufa ana haki ya kuzikwa. Malizia sasa.
Inaendelea kusema na mke na mkwewe mtu na adui za mtu
Asante. Sikiza, na adui za mtu.
ni wale wa nyumbani mwake,
Sikiza, Yesu anasema adui zako wako wapi?
Nyumbani.
Kwa nini ampendaye?
ampendaye baba
Wewe ukipenda baba ukasema utafuata Uislamu, au ukapenda mama ukasema wewe utafuata mama vyenye alikuingiza katika hiyo dini au utafuata Uislamu kuliko Yesu, kwa sababu Yesu Muislamu ndugu yetu.
au mama kuliko mimi, hanistahili.
Yesu anasema haumstahili wewe. Lazima uachane na wazazi kama wao wamepotea, lazima uachane na upotovu. Lakini ukiwa Muislamu na wazazi si Waislamu, lazima uwafanyie ihsani.
Wafanyie sana wazazi wako,
Yaani chochote watakachokuambia unawatii, unawafanyia mazuri, isipokuwa wakikuambia ukufuru au uachane na Uislamu, hiyo ndio hamtakubaliana, kwa sababu saona njia ya kweli. Lakini wakikwambia utoke katika njia ya kweli, unawaambia hiyo haiwezekani, hiyo mimi nitabaki kuwa Muislamu. Lakini hii ingine, kama unawanunulia sukari, wewe wanunulie, kama unanunua nini, hiyo wasaidie, kwa sababu wazazi wako wakakuzaa kwa dhiki.
wasaidie.
Kwa hiyo dini mtu ndiye anapaswa kujiamulia.
Dini unafaa unajiamulia wewe mwenyewe, sio uamuzi wa wazazi. Na ndio unaona hata Waislamu wanapozaa watoto wanawapeleka madarasa wasome dini ya Uislamu, ndio ule mtoto asiseme nililazimishwa kuwa Muislamu. Ndio anasimama na msimamo wa saa jua Uislamu ni KABCD hiyo.
Naelewa
Na wale watu unaona ati anasema nilikuwa Muislamu nimeenda katika Ukristo, ni kwa sababu ya njaa. Na wengi wachunguze sana, wanakuwa ni njaa.
tumbo tu,
Hauwezi pata mtu ambaye ana mali zake, ana uwezo wake, anasema ati nimeona haki sasa nimeenda katika Ukristo. Haki gani atakuwa ameona? Wakati Uislamu ni maisha, kila kitu, namna utaishi duniani, kaburini na kesho akhera. Yaani unaambiwa kila kitu katika Uislamu. Yaani Uislamu ni pana, unakueleza jambo lolote ambalo mwanadamu unalifanya, na kila kitu unachokifanya utapata malipo yake. Lakini hawa unaona ambao anakuambia nilikuwa Muislamu, anatumika na anapewa labda hela ya kutumika ili awe influencer, ili watu warudi katika, labda watu waonekane kama wataingia pande hiyo.
hela kidogo
Angalia nchi ya Uingereza. Nchi ya Uingereza makanisa yanafungwa. Uingereza makanisa hivi baada ya miaka 10 hivi itakuwa Uingereza huwezi pata kanisa, kwa sababu wale wazungu wamefanya research, wanasilimu kama maji day by day. Enda hata angalia katika simu yako, angalia the growth of Islam in England.
in England
Utaona Uislamu umepanda mpaka wale wazungu wamesuka, wanasema ni kweli hii dini ya ukweli. Unaambiwa kisa moja napewa na jamaa, kuna Waislamu walikuwa, yani yeye ana kanisa ule mzungu, lakini kanisa yake imebaki watu 8, na hiyo kanisa opposite ni msikiti, lakini msikiti watu wanaswali Ijumaa mpaka barabarani, wanavuka mpaka wanaenda mpaka hiyo compound yake ya kanisa, wanaswali huko nje. Sasa akawa anashangaa hawa watu wamejaa mpaka kwa msikiti, na hapa kwa kanisa akifanya kabisa ile crusade kubwa na afanye maombi sana, anapata watu 10 ndio wako kwa kanisa. Ikabidi aende kwa msikiti, akauliza uliza imamu, imamu akampiga dawa vizuri, akasema ni ukweli, hii ndio dini ya kweli na ya haki. Akasilimu. Aliposilimu akapeana hiyo kanisa, ikatolewa misalaba, ikatengenezwa kibla vizuri. Nini yake hii juma ingine ilijaa hiyo msikiti hii ikajaa na ikajaa hiyo kanisa kabisa, na watu wakaswali nje, mpaka akawa analia machozi, anasema hii ndio dini ya ukweli, ambayo ni dini huendi ati kwa sababu kuna miujiza inafanywa ndani ya Uislamu, ati unaambiwa njoo kwa msikiti tunaponya vipofu, tunafufua wafu. Hakuna. Unaenda pale kwa ajili ya kumcha Mwenyezi Mungu. Unaacha biashara zako unaenda kumcha Mwenyezi Mungu. Si ati njooni Sunday hii ni Sunday ya miujiza, watu watatajirika. Hakuna hiyo, upati kwa Uislamu hiyo. Wewe unakuja kwa ajili ya kumcha Mwenyezi Mungu, kuconnect wewe na Mola wako aliyekuumba.
Naelewa hapo.
So karibu katika Uislamu.
Ni sawa.
Swali lingine gani inakusumbua? Wewe unaendanga kanisa gani?
Mimi ni Catholic.
Katoliki. Wewe kule unasadiki kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndio.
Katoliki kuna sanamu ama mlitoa?
Ziko.
Ziko bado sanamu eh? 21 baba tumfunze 2, alafu tuingie kwa maswali mengine.
Mambo ni ya Kutoka 21 inasema
2:1 21 Kutoka.
Kutoka.
Kitabu cha Kutoka, sikiza.
Sikiza Musa anaambiwaje?
Ukatoliki huo.
Katoliki ni serikali ingine hiyo. Sikiza habari
Anasema bado ziko bana, hizo zitatolewa.
21 Kutoka, sikiza vitu.
21 inasema, kitabu ni cha Kutoka 20 aya ya 1.
Hey.
Mungu akanena maneno yote akasema,
Mungu akanena maneno haya yote akasema Mungu.
mimi ni Bwana Mungu wako
Mungu akasema mimi ni Bwana Mungu wako.
niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Aha. Aha.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Hey.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Kumbe katika Biblia yenu Mungu amekataza watu kuchonga sanaa, lakini nyinyi Wakatoliki kwa sababu hamfuati Biblia mkachonga sanaa na mkaweka sehemu ya kuabudu.
Sanamu. Sanamu. Kuabudu.
Makosa hiyo.
Hiyo ni makosa. Ni Biblia samehe.
Sasa Mungu, sasa ukiweka hizo sanamu inakuwaje? Zaburi 115 nianzie 4, asikize vitu namna vinavyokuja.
Mambo ya Zaburi 115
Hizi sanamu zitawatia motoni bure. Zaburi 115:4.
aya 4 inasema, sanamu zao
Niangalilie vizuri eh. Sikiza sanamu zao hizo sanamu, ukienda pale ni fedha.
ni fedha na dhahabu.
Yaani unaweza pata wengine wametengeneza katika dhahabu. Nyinyi nadhani hamjapata dhahabu. Kuna hawa ambao ni wa Baniani wanatengeneza na dhahabu.
Baniani
Kuna wakati mmoja hapa Forest Road, kuna hiyo nini yao iko hapo. Watu walikuja wakaangalia wakaona hawa ni watu ambao kichwa yao si mzuri. Yaani wamechukua dhahabu wanatengeneza inakuwa ng'ombe wanaabudu. Jamaa wakapanga mpango, wakakuja wakabeba ile. Sasa wale wanakuja kuabudu wakapata Mungu wao hayuko, kasachukuliwa.
imebebwa,
Wakakimbia police station, wakapata askari, wanawaambia Mungu ameibiwa. Wale askari wanacheka, wanasema ai, Kiprotich, hebu njoo usikie Mungu ataibiwa namna gani? Ule anasema hapana, Mungu wetu ameibiwa, tumekuja kuandikiza statement, Mungu ameibiwa. Askari anashangaa, hao watu kichwa yao ni mzuri ama imeharibika? Anauliza Mungu anaweza akaibiwa namna gani? Sasa ule mwingine wakati alikuja akacheka, akamwambia mwenzake, hawa huwa wanaabudu sanamu, hawaabudu ule Mungu wa ukweli. Sasa Mungu ambaye anaibiwa, alafu sasa wanaandikiwa, wanaambiwa, yani statement wanaandikiwa kuwa Mungu ameibiwa. Aliibiwa saa ngapi Mungu wenu? Saa hii hii, wacha tutatafuta huyo Mungu wenu. Hebu niambie, Mungu anaibiwa, watu wanaenda kutafuta.
ameibiwa na binadamu.
Atapatikana wapi?
Sasa hiyo ni mchezo. Kwanza Mungu ataibiwa namna gani? Maliza usikie.
Sanamu zao ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu.
Asante. Tena ni kazi ya mikono ya wanadamu. Ukienda pale Katoliki mnapatia mtu anafanya hizo sanamu. Ehe.
Kazi ya mikono ya wanadamu. Zina vinywa lakini hazisemi,
Ehe. Ziko na midomo lakini haziongei. Ama ile goja, ama ile iko pale ya sanamu ya Yesu inaongeanga?
Haiongei.
Haiongei, lakini si iko na mdomo.
Iko na mdomo.
Sikiza habari.
zina macho lakini hazioni, zina masikio lakini hazisikii, zina pua lakini hazihisi harufu.
Zina macho. Asante. Ehe. Hata ukienda pale ukatoa ile nini CO kidogo asisikii harufu.
Hata ukipumua pia harufu.
Sikiza habari.
Zina mikono lakini hazishiki,
Yaani ziko na mikono lakini hazishiki. Ehe.
zina miguu lakini haziendi,
Yaani zinatengenezwa mpaka unaona imewekwa miguu lakini haiwezi tembea, inabaki pale pale. Kwa nini? Kwa sababu ni sanamu.
wala hazitoi sauti kwa koo zake.
Zinakoo lakini hazitoi sauti. Teremka.
Wazifanyazo
Wale watu wanaozifanya na wanaozitumikia,
watafanana nazo, kila moja
yaani unaambiwa wale ambao wanaozifanya hizo sanamu watafanana nazo.
watafanana na sanamu siku ya mwisho.
Yaani siku ya kiyama unafufuliwa wewe unafanana na sanamu.
Utakuwa bubu, uoni,
Yaani wewe siongea, uoni, ufanye nini, na ni siku ya kiyama unaenda kuadhibiwa na Mungu, kwa sababu Mungu alikupa akili lakini haukutumia akili.
utakaa kama
10:14 kitabu cha Wakorinto wa kwanza tumalizie.
Wakorinto wa kwanza 10:14 inasema, mambo ni ya Wakorinto.
10:14. 10:14.
10:14 inasema hivi. Alia babu.
Hata mimi nilikuwa huko Katoliki, lakini nilifika mahali nikaangalia nikaona mimi ndio sina akili.
Huyo sadiki sana.
Yaani naenda kwa sanamu kuiambia iniombee, wakati hiyo sanamu yenyewe inijibu. Nikaangalia nikaona ni kweli mimi ni mjinga. Nitawezaje kufuata sanamu ambayo haisikii? Wewe lazima hata wewe ufikirie, afala taakiruna, umfikirii. Sikiza habari 10:14.
Sikiza Paulo anakuambiaje? Kwa ajili ya hayo wapenzi wangu,
Kwa ajili ya hayo tena nawaita wapenzi wangu, ehe, ikimbieni.
ikimbieni, ikimbieni ibada ya sanamu.
Kumbe Biblia inakuambia ukiona sehemu kuna sanamu na kunafanywa ibada, wewe kimbi.
Kimbie.
Kimbie.
So saa hii unafaa ukimbie.
Kimbie.
Sasa ukikimbia utaenda wapi? 3:19 Qur'ani.
Sasa ukikimbia unakuja humu. Safiri
3:19 Qur'ani nasema.
Kitabu Karitete, Wahindi wanasema, yani kitabu ambacho hakina shaka ndani yake. Sikiza habari.
Angalia. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka Yani dini ya ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, ambao haina shaka ndani yake ni Uislamu. So karibu sana mzee wangu katika Uislamu.
Sawa.
Sawa. Ukiamua nafasi iko sawa.
Sawa, nashukuru.
Haya, karibu sana.
Ushuru unalipishwa.
Nita Salim.
Mimi wananiita Yusufu.
Yusufu Muislamu eh?
Hapana. Kristo.
Kuna Mkristo anaitwa Yusuf?
Eh.
Wewe wa kwanza kupatana naye.
Wewe ni Josefu ama Yusuf?
Kwa sababu wengi nawapata wanaitwa Josefu. Hata ukipata Mkristo wengi wanaitwa Abrahamu.
Yusufu,
Huwezi pata Mkristo anaitwa Ibrahimu, wengi wanaitwa Abrahamu.
Abraham,
Na ilibadilishwa ikawa Ibrahimu. Ukienda anaitwa Joseph lakini haitwi Yusuf. Wewe ni wa kwanza nimepatana nawe ambao ni Mkristo unaitwa Yusuf. Yusuf nabii wa Mwenyezi Mungu ambaye kisa chake kirefu mno.
nabii wa Mungu bwana.
Tena kina mazingatio kwa wenye kusoma. Una swali ya kuwauliza Waislamu?
Niko na swali.
Hebu wekelea hilo swali hapa, injika swali.
Mimi nauliza, mbona mnasemanga Yesu ni mtume?
Mbona tunasema Yesu ni mtume? 3:1 kitabu cha Waebrania.
Waebrania.
Sio unauliza swali, mbona tunasema Yesu mtume?
Unauliza swali yako. Sio sisi tumesema, ni Biblia imesema.
Si acha tuangalie 3:1 Waebrania. Mbona tunasema Yesu mtume?
Mambo ya Waebrania 3:1.
3:1 Waebrania.
Sio sisi tumesema babu. Ni kitabu chako ndio.
3:1 Waebrania, tuone vitu.
Kwa hiyo ndugu watakatifu
Tena hawa wanaambiwa ni ndugu watakatifu.
wenye kushiriki mwito wa mbinguni,
Sio kila mtu, hawa ni wenye kushiriki mwito wa mbinguni.
mtafakarini sana mtume
Sikiza, mtafakarini sana mtume.
na kuhani mkuu wa muungamo yetu Yesu.
Na kuhani mkuu nani huyo? Ala, kumbe wale wenye kushiriki mwito wa mbinguni wanajua Yesu ni mtu.
Ni mtume.
Wapi imesema mtume?
Rudia pole pole aone na macho yake aone vizuri, afungue macho pole pole, uende nini vizuri.
Pole pole. Fungua macho ama upatie miwani au
Unajua saa hii ama tumpe miwani aone vizuri. Pole pole, rudia.
Kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume, mtume
Wenye asante. Muonyeshe ndio aseme hajaona mtume. Mtafakarini sana mtume.
na kuhani mkuu wa muungamo wetu Yesu.
Na kuhani mkuu Ndio huyo.
Sasa au kama msakuwe mtume na inasemekana Yesu alikuwa na 12 disciples.
Sasa sio mimi
Alikuwa na wafuasi 12. Au
kabisa. Sasa mimi sina shida, ungeuliza Biblia. Labda wewe ungeenda uulize mbona Biblia inaita Yesu mtume? So Biblia imekosea kulingana na wewe. Usitikise kichwa. Unajua unatufurahisha kutuonyesha vyenye Wakristo hawaiamini Biblia.
Hawaiamini Biblia,
So ukiona Muislamu anayesema anatoka katika Uislamu aende katika Ukristo, labda kichwa yake itakuwa mbaya kwa sababu Wakristo wenyewe hawaiamini Biblia yenyewe.
hawaamini.
Biblia inasema Yesu ni mtume, wao wanasema Biblia ya uongo. Kwa sababu mimi si kuandika Biblia, wala babangu hakushiriki katika kuandika Biblia, iliandikwa kitambo, tumeipata na ndio inasema Yesu mtume, lakini wewe unasema hii si ya kweli.
Pia ndio kwako.
Sasa tuamini gani wakati Biblia imesema Yesu mtume?
Unakataa Biblia.
Qur'ani yenyewe imesema Yesu mtume, Qur'ani 3:49. Sasa mimi sasa utaniuliza ni mimi nakusomea yale yaliyoandikwa na Qur'ani, mimi naiamini.
Wakristo wanakataa Biblia.
Wewe umekataa Biblia hadharani mbele ya Wakristo wenzie.
3:49 Qur'ani nasema
3:49. Sikiza habari.
na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Na Qur'ani inaniambia huyu Nabii Isa ibn Maryam Mwenyezi Mungu atamfanya mtume kwa wana wa Israeli. Ndio mimi nikiulizwa nasema ni mtume.
Mtume.
Manake imeandikwa atafanywa ni mtume kwa wana wa Israeli, na Biblia imesema ni mtume, lakini wewe unaniambia kuna hii ya Biblia si ya kweli. Ni vizuri unatuambia kitabu chenyewe ukiamini.
Kama uko na Biblia yako ile umeandika.
Sina.
Basi
Na naja naye pole pole huyu mpaka tu aeleweke.
Juu Mungu alisema nimemtuma mwanangu wa pekee ili amwaminie akuwe na uzima wa milele. Mbona nyinyi sasa nyinyi mlitumiwa nani? Sisi tulitumiwa Yesu, sisi wote Waislamu na Wakristo.
hakuna, hakuna.
Tunauliza tu Mungu, je, Mungu ulitutumia sisi wote Yesu Waislamu na Wakristo uliwatumia Yesu? Inakataa, Mungu anakataa. 3:13 kitabu cha Matendo ya Mitume. Si umeuliza, ngoja kwanza, si umeuliza nikujibu, alafu nakuja kwako tukamue pole pole tumalizane. So umesema katumwa kwa ajili ya watu wote, mbona tusiulize kwanza Mungu alafu tuje kwa yako?
Matendo ya Mtume 13:23.
3:13 23. Mbona vitu vimo?
Babu 13:23, mambo ni ya matendo inasema.
Teremka na umuonyeshe, kwa sababu naona anasema haoni na anasemanga kila siku Yesu ni dawa niponye, na kumbe macho hajapona.
Hajapona.
Unaona eh? Safiri Sonyani.
Angalia hapo. Katika uzao wake mtu huyu,
Katika uzao wake mtu huyu ukianza juu ni Daudi anayezungumziwa.
ama tuanzie Daudi.
Anza hapo tu.
Katika uzao wake mtu huyu Mungu amewaletea Israeli mwokozi.
Mungu Ala, sio Mungu amewaletea watu wote, hapana. Mungu amewaletea Israeli mwokozi, si watu wote. Usiweke watu wote, rudia.
Katika uzao wake mtu huyu Mungu amewaletea Israeli mwokozi,
Mungu amewaletea Israeli mwokozi, wakati mimi si Israeli, mimi ni Mkikuyu. Malizia.
yaani Yesu, kama alivyoahidi.
Yani kama kumbe ni ahadi ya Mungu, na wewe unatudanganya Mungu ameletea watu wote. Mungu amewaletea Waisraeli na ametaja kama alivyoahidi, na ndio mnasema ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele, ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele.
Waisraeli.
Ndio Mungu akaahidi Waisraeli atawaletea mwokozi, akawaletea ambaye ni Yesu.
Wala
Lakini wakati anamtuma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hajaletwa kwa ajili ya Waarabu peke yake. Mungu anasemaje? 21:107 Qur'an, 107 Qur'an.
21 107 Qur'ani inasema, kitabu Kantete inasema 21 107.
Sikiza vitu namna vinavyoteremka kaka. 107. Sikiza vitu vinavyokuja eh? Na hicho kibaridi eh.
Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kabila yake na taifa lake tu.
Asante.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Huyu peke yake ndiye ametumwa kwa ajili ya watu wote. Ukiwa Mkamba umo ndani, ukiwa Kisii umo ndani, ukiwa Mjaluo umo ndani, ukiwa Mzungu umo ndani, yani ndio Mwarabu umo ndani.
Umo ndani, uko ndani, hapo hapo hapo, Mwarabu hapo, China hapo, Mwindi hapo,
Na tena katika Waislamu hakuna aliye bora ati kwa sababu wewe ni Mwarabu ndio utakuwa bora, au wewe kwa sababu ni Mwafrika ndio utakuwa bora. Hapana, aliye bora katika Uislamu ni yule ambaye ni mcha Mungu zaidi, na ucha Mungu anayejua ni Allah mwenyewe.
Sisi ni uzao wa Israeli, si wote, hata wewe.
Wewe ni uzao wa Israeli. Andiko gani nasema mimi sio uzao wa Israeli?
hakuna, hakuna,
Kwa sababu Israeli ni Yakobo, na ukiangalia Isaka alizaa watoto wengi. Mtoto mmoja ndio akaitwa Yakobo, na huyo mtoto akaja akabadilishwa jina akaitwa Israeli. So Israeli wametokana na huyu mtoto mmoja, si wao watoto wengine. 32:24 kitabu cha Mwanzo. Wewe tatuambiaje tumetokana na nini?
hakuna Mkamba Mwisraeli na hakuna
Ati mimi Muisraeli? Hapana bana, mimi sio Muisraeli bana. Wewe hata kitambulisho Mwanzo 32:24 kitambulisho changu ukiangalia kijaandikwa Muisraeli bana.
Kitabu gani baba? Mwanzo
Wewe Kenya tena hatuna Muisraeli katika tulia, katika makabila ambayo yako Kenya hatuna Muisraeli makabila yani yale tunajua makabila 43, hakuna Muisraeli pale kwa makabila 43.
Yakobo, hakuna Mwisraeli hata moja.
Wa Makonde ndio wameongezwa juzi.
Juzi tu huko Mombasa, Likoni huko,
Wa Makonde. Wewe hakuna Muisraeli. Sikiza habari inasemaje?
unatupeleka mahali si kwetu bwana.
Mwanzo 32.
Yakobo akakaa peke yake
Yakobo. Huyu ni Yakobo alikaa peke yake.
na mtu mmoja akashindana naye malaika
Kuna mtu alitokea akawa anapigana na Yakobo mieleka.
hata alfajiri.
Hata ilipofika alfajiri,
Naye alipoona ya kuwa hamshindi,
alipoona ya kuwa hamshindi huyu Yakobo,
alimgusa panapo uvugu la paja lake,
yani akamgusa panapo fuvu la paja lake.
ukateuka uvugu wa paja la Yakobo.
Asante.
Alipoona akamshinda,
Alipoona ya kuwa hamshindi.
akishindana naye, alipokuwa akishindana naye akasema, niache niende,
Yaani yule mtu analalamika, niache niende zangu. Kwa nini? Nini alikuwa anaogopa huyu?
maana kuna pambazuka.
Yaani hakuwa anataka kupambazuki aonekane na watu usafiri.
Akasema, sikuachi
Akamwambia Yakobo naye mjaja akamwambia, sikuachi wewe mpaka ufanyeje?
usiponibariki.
Mpaka unibariki.
Akamuuliza jina lako nani?
Akamuuliza jina lako wewe ni nani?
Akasema Yakobo.
Akamwambia jina langu ni Yakobo.
Akamwambia Yakobo.
Akamwambia jina langu naitwa Yakobo. Akamwambiaje?
Akamwambia jina lako hutaitwa tena Yakobo ila Israeli.
Bali Kwa nini?
Maana umeshindana na Mungu.
Malizia vizuri.
Allah,
kwa maana
si nimemaliza?
Bado.
Haya, acha nimalize vizuri. Maana umeshindana na Mungu na watu nao nawe umeshinda.
Unasikia? So akaambiwa kwa sababu umeshindana na Mungu, tena umeshindana na watu, lakini wewe umeshinda mpaka Mungu. Subhanallah. Subhanallah. Yani katika Biblia huyu nani akashinda mpaka Mungu. Sikize vizuri, sikize vizuri. Sasa aliposhinda Mungu katika Biblia akaambiwa hutaitwa tena Yakobo, utaitwa Israeli. So mtu mmoja ndio alibarikiwa akaitwa Israeli. So Israeli sasa wakawa hao wengine wanaitwa wana wa Israeli. Maanake watoto wa Yakobo. Jina original pale Yakobo. Sasa hawa ni watoto wa Yakobo ndio na wanaitwa wana wa Israeli kwa sababu alibadilishwa jina akaitwa Israeli. Lakini sio wewe Mkamba tuseme wewe Muisraeli, itakuwa unaiba kabila ya wenyewe na ni makosa. Wewe utakuwa ni mtu feki, unaiba kabila za watu. Kuna hiyo kabila ambayo imetokana na huyu Israeli ambaye anaitwa Yakobo, sio wewe na mimi. So wewe pale uhusiki.
Sidanganye bana.
Usidandie gari mbele utagongwa. Gari inatakanga unadandia nyuma.
Juu Yesu alitumwa kuokoa ulimwengu. Muhammad alikuja alitumwa kuokoa akina nani?
Asante sana. Swali yako nzuri sana. Ila ya Yesu utanipatia mahali alitumwa kuokoa ulimwengu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitumwa kwa ajili ya watu hawa. Qur'ani 7:158. Mbona vitu vimo? Wala usiwe na wasiwasi. Sikiza vitu.
7:58
Qur'ani inasemaje?
Allahu akbar. Sema ewe Nabii Muhammad,
Sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu.
enyi watu,
Muhammad habagui nani wala nani, enyi watu.
Hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Mtume Muhammad ametumwa kwa ajili ya watu wote. Qur'ani 3:31. Sikiza sasa ujumbe namna unavyoteremka. Wewe 3:31
31 Inasema hivi 3:31.
Qur'ani.
Sema ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu,
Sasa mtume anatuambia ikiwa sisi tunampenda Mwenyezi Mungu
basi nifateni.
Basi nifuateni. Tunamfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tufanyeje tukimfuata?
Hapo Mwenyezi Mungu atakupendeni.
Kwanza Mungu atatupenda tukimfuata Muhammad,
na atawasamehe madhambi yenu,
na kisha tunasamehewa madhambi yetu. Tukimaliza kusamehewa madhambi yetu tunaingia peponi.
Madhambi yenu, maana yake atawasamehe madhambi yenu.
Tunasamehewa madhambi yetu kisha tunaingizwa peponi, yani tunaingia janna, paradise.
John 3:16.
Yohana 3:16.
3:16. Kwa maana jinsi hii. Haya, acha nisisome, tusome na wewe.
3:16. Pole pole tumtie chuoni.
Kwa maana jinsi hii, angalia. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ninyi mnamwamini
Ni nani huyo? Mwana ni nani?
Yesu.
Goja goja goja, wachana naye, ali wachana naye asije akadivert mambo. Huyu mwana ni nani?
Ni Yesu.
Wapi imeandikwa ni Yesu? Nisaidie.
Si ni mwanaye wa kipekee.
Wapi imesema ni Yesu? Mimi nimekutolea ya Muhammad, imetaja Muhammad. Hapa 3:16. Rudia, rudia 3:16.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee,
Asante. Akamtoa mwanaye pekee, sio wa pekee, usiongeze wa pekee, hapana, mwanaye pekee. Malizia.
ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Bali ni nani huyu? Nataka jina yake.
Ni Yesu.
Ulitoa wapi ni Yesu? Tusaidie, nisaidie mahali ulitoa ni Yesu na mimi niamini.
Tuonyeshe tujue.
Nisome kuanzia ngapi iwe iseme ni Yesu mwana wa pekee?
Marko 3:11.
Marko 3:11 iseme Yesu mwana wa pekee.
Ruka ruka.
Wewe usiwe na wasiwasi.
Marko 3:11.
3:11 Marko iseme Yesu mwana wa pekee.
Marko
Ikisema Yesu mwana wa pekee usimame.
akapanda mlimani, ndio hiyo 3:11.
3:11 Marko.
3.
Marko 3:11.
Marko 3:11, 3:11 ni 3:11 Marko.
Oh, ameenda kwa mapepo. Ameenda kwa mapepo.
Soma.
Ai!
Wewe msomee tu, usiwe na wasiwasi.
Ai, baba unafuata maneno ya mapepo.
Mwache tu, usiwe na yeye tu, mimi niko na yeye.
Na pepo chafu.
Na pepo wachafu.
Na pepo wachafu kila walipomuona walianguka mbele yake, wakalia wakisema, wewe ndiyo mwana wa Mungu.
Asante. Asante.
Akawakataza sana wasimdhihirishe.
Asante.
Si
Amewakataza.
Ngoja ngoja, usimonene. Usije ukanidivert. Yohana 3:16 inasema kwa maana jinsi Mungu alimtoa mwanawe wa pekee. Sasa nikauliza huyu mwana wa pekee nani? Umenitolea 3:11 inasema kila walipomuona walianguka miguuni pake wakalia wakisema wewe ni mwana wa Mungu. Hakuna mahali amekuja akasema mimi ni mwana wa Mungu wa pekee. Sasa ile ya Yohana ni nani huyo? Usije ukanikwepa. Hapa hakuna kukwepa. Lazima unitolee ushahidi nione, kwa sababu hapa tunahitaji ushahidi, sio maneno. Kwa mfano 4:22 kitabu cha Kutoka 4:22, mimi nakutolea ushahidi.
4:22 Kutoka inasema
Mimi nakutolea ushahidi, mimi sikutolei maneno ya kichwa, hapana. Sasa hii 3:16 leo mpaka unijibu. Maanake hii ndio wimbo wa Kristo huwa wanaimba, lakini hii andiko hawajaizingatia.
haijazingatia.
4:22
4:22 mambo ni ya Kutoka inasema, nawe umwambie Farao,
inasemaje? Na wewe umwambie Farao, Bwanake Bwana in capital letter ni Mungu.
Bwana asema hivi,
Mungu asema hivi, Israeli, Israeli ambaye ni Yakobo.
Israeli, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu
Ala, kumbe Biblia inatuambia Israeli ambayo ni Yakobo ni mwanangu mzaliwa wa kwanza wa
wa Mungu.
imetaja na imetaja ni Israeli Yakobo.
Imetaja ni Yakobo Israeli.
Sasa wewe nitolee mahali imeandikwa Yesu ni mtoto wa pekee wa Mungu. Wapi? Kitabu gani huanga mnatoa? Hii maiki inasema Yohana 3:16 haijataja Yesu, haijataja Yesu.
Umesoma. Ndio hiyo. Hiyo ni Yesu.
Sasa wewe ulitoa wapi ni Yesu? Inasema msiongeze 22:18. Soma Biblia 22:18 Ufunuo wa Yohana.
22:18 mambo ni ya Yohana.
Pole pole leo nakupeleka pole pole, tunasemanga mpola mpola mpaka uelewe. Maanake mahali upo ni pazito. 22:18 kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
22:18 inasema hivi, naye baba inasema 22:18 19,
22:18 Ufunuo wa Yohana. Umeikosa?
mimi Yesu
22:18 ndio hii. Naona sijaelewa.
imeenda vice versa hiyo.
18 ndio hii ali. Angalia vizuri pole pole tu.
Namshuhudia kila mtu
Hii ndio 18, angalia hata wewe. Hii ndio 18.
namshuhudie kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Namshuhudia kila mtu asikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Mtu yeyote
Mtu yoyote katika nyinyi.
akiyaongeza, Mungu atamuongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki.
So mtu yoyote akiongeza kama wewe venye unaongeza Yohana 3:16, wewe Mungu atakuongeza mapigo. Na ndio unaona mapigo yenyewe utaongezwa, utaanza hata kukosa kuona vyenye unasema.
Hata kitabu huoni.
Kitabu yenyewe unasema uone. Ni mapigo yanaanza hivyo. So usije ukaongeza kaka. Una swali nyingine? Maanake naona nakupeleka ukutani, sitaki nikupeleke sana. Maanake unaona ukweli unauona, lakini hutaki kukubali kaka. Una swali nyingine au ungependa kusilimu?
Mimi nauliza, mbona nyinyi mnatumia Kiarabu? Nyinyi wote si Waarabu.
Asante, swali nzuri sana. Mbona tunatumia Kiarabu na sisi sio Waarabu? 42 7 Qur'ani. Mbona vitu viko tena kwa wepesi wake? Sikiza vitu namna vinavyokuja. Mbona tunatumia Kiarabu?
42:7.
Qur'ani.
Haya, angalia hapo.
Soma pole pole tena mpora mpola.
42:7. Wewe ndio umeuliza, tunakujibu tu.
42:7 Qur'ani.
Na namna hivi
Na namna hivi
tumekufunulia Qur'ani
tumekufunulia hii Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu.
kwa Kiarabu,
Ndio unaona tunatumia Kiarabu kwa sababu hii Qur'ani imefunuliwa kwa lugha ya Kiarabu.
sio Kiswahili.
Ingeletwa kwa lugha ya Kiswahili au ya Kizungu, tungeongea Kiswahili na Kizungu kwa msikiti.
Nauliza, nani alifunuliwa?
Aliyefunuliwa nani?
Allahu Akbar.
Anataka kujua huyu aliyefunuliwa hii Qur'ani nani?
Nani?
So kumbe hana habari aliyefunuliwa hii Qur'ani.
Ana habari mwanangu huyu.
Aliyefunuliwa Qur'ani na akaletewa Qur'ani ni huyu. Qur'ani 26:92, nianzie 192.
Na bila shaka
53:3 kwanza, nianzie hapo.
53:3.
Nani aliyefunuliwa hii Qur'ani?
Haya.
53 anza mbili, anza ya pili, manake ndio aelewe kila kitu.
53 aya 3. Kwamba mtu wenu huyu
Kwamba mtu wenu huyu, umeona ametajwa Nabii Muhammad.
Nabii Muhammad hakupotea
Kwanza huyu Muhammad hakupotea,
wala hakukosa,
Wala huyu Muhammad hakukosa.
na hali ya kuwa anajua, wala hasemi
Teremka. Wala huyu Muhammad hasemi
kwa matamanio ya nafsi yake.
kwa matamanio ya nafsi yake,
Hayakuwa hayo anayosema
hayakuwa haya anayoyasema ila ni wahi, ufunuo
ila ni wahi, ufunuo uliofunuliwa kwake.
uliofunuliwa kwake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ufunuo uliofunuliwa kwake ni mgani? Qur'ani 26:192.
26 192.
26:192. So tusajua Muhammad kafunuliwa huu ufunuo. Sasa huu ufunuo aliofunuliwa unaitwaje?
Haya,
22 192.
192. Bila shaka hii Qur'ani
Bila wasiwasi, hii Qur'ani ndio ufunuo alioletewa Muhammad. Hii Qur'ani
ni uteremsho wa Mola wa ulimwengu wote.
ni uteremsho wa Mola wa ulimwengu wote. Sikiza namna ilivyoteremka.
Ameteremsha haya muisha sheria mwaminifu Jibrili juu ya moyo wako
Asanti. Juu ya moyo wako Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tena imeletwa kwa moyo wake, ndio inaitwa ufunuo baba.
ili uwe miongoni mwao waonyaji
Ili awe miongoni mwa waonyaji, kwa sababu manabii wote walikuwa ni waonyaji, wanawaonya watu na adhabu ya Mwenyezi Mungu itakayokuja.
kwa lugha ya Kiarabu
Tena kwa lugha ya Kiarabu, na ndio nikakwambia ndio tunatumia lugha ya Kiarabu, kwa sababu ingelikuja kwa lugha ya Kikuyu watu wote duniani wangejifunza hiyo lugha ya Kikuyu, lakini imekuja kwa lugha ya Kiarabu.
wazi wazi. Arabu bwana.
Na Biblia ilikuwa imesemaje? 3:9 kitabu cha Sefania.
Tanzania. Babu
Yani vitu vinakuja pole pole, yani mpola mpola. Sikiza 3:9 Sefania. 3:9 Sefania. Si umurokole ako hapa atakuonyesha tu Sefania iko katika mbele ya kitabu gani?
Ajui
Sefania, ungeanza tu Malaki, Malaki unarudi nyuma. Sefania iko katika hizo nyanja.
pata Habakuki Habakuki
Habakuki hapo Sefania. Angalia 3:9 haraka haraka ndio watu waweze kuelewa vitu vinavyokuja.
3:9.
Ndio unaona tunaongea Kiarabu, ukienda pale msikitini imamu anaongoza ibada kwa Kiarabu, ndio hiyo, kwa sababu Qur'ani imeteremka kwa lugha ya Kiarabu. Lao ingeteremka kwa lugha ya Kikamba tungejifunza Kikamba kaka. Nata yu ni hata okoseo nikoseo atinda nesamwa
Watindana samwa kitu kama hiyo bana.
uko vingaleva, unaona tungejifunza.
Kabisa kabisa.
Ingeteremka kwa lugha ya Kisii tungejifunza aye gwailile gwailile uya ngiyogotirimbuka ningiyokorigereri.
Bana. Kweli wewe kabisa. Kitu kama
Unaona, yani kila kitu tungejifunza. Wewe usiwe na wasiwasi.
bana.
Sikiza habari 3:9 Sefania 9.
Tanzania 3:9.
Yani usiwe na wasiwasi wala usipandishe pressure.
Usiwe na ukipandisha tunaongeza sukari kidogo tu.
3:9 Sefania 3:9 Sefania, muonyeshe ilikuwa inajulikana.
Mbona imehepa bana?
Lugha itakuwa moja. Habakuki, Sefania, huku na kwenda sio huku, ni huku mbele kabisa.
Imeenda
Hapana, enda huku Habakuki utaona, enda mbele kabisa. Huku mbele kabisa.
humo
Huku huko ni mbali sana, utapita Yeremia kabisa.
Haya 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 haya, ndio hiyo manango.
Enda mbele, enda mbele,
Ziki liko nyuma.
enda mbele, enda mbele, nakwambia mbele kabisa.
Haya.
Enda mbele kabisa.
Mpora mpora. Inasema hivi, maana hapo
Sasa inasemekana maana hapo
ndipo nitakapowarudishia mataifa lugha iliyo safi,
nitakapowarudishia mataifa yote lugha iliyo safi. Hii lugha wakirudishiwa mataifa yote iliyo safi watafanyia nini hii lugha?
wapate Kulitia jina la Bwana, kulitii jina la Bwana, wamtumikie kwa nia moja.
Waweze kuliitia jina la Mungu, wamtumikie kwa nia moja. Ndio ukienda msikitini, kiongozi ni Mkisii, wale wako nyuma maamuma wengi utapata ni Wakikuyu ama kabila ingine. Kiongozi anasema Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa. Hawa wengine wote wanaelewa kwa lugha moja.
Kwa lugha moja.
Na akimaliza hakuna ati mtu anakaa hapa ati ana translate venye anasema, hapana. Kila mtu anaingia kwa ibada. Na ukija upate ako katika rukuu, unajua ako katika sehemu gani, na akimaliza ni rakaa ngapi wewe haukupata, unajua.
Naelewa? Asante sana.
Umeelewa?
Naelewa.
So karibu sana na mwalimu wa Kiarabu yuko hapa hapa, utakuwa ukifunzwa pale, uanze kumwabudu Mola wako tena bure bila kulipishwa, unafanyiwa wepesi, kalamu bure, mwalimu bure, tena ulipishwi.
Tunakupatia vitabu bure, kalamu bure, mwalimu bure, akusomesha. Bana.
Yaani katika Uislamu haufanyiwi ugumu katika kuunderstand Uislamu, inakuwa ni wepesi. Sawa eh? Na ukiwa na kasadaka kako unasaidia maskini.
Maskini.
Sawa eh? Ndio unapata thawabu nyingi.
Nitolee waandishi wa Qur'an.
Anataka waandishi wa Qur'an.
Asante sana.
80:11 Qur'an.
80:11 Qur'an.
Safiri katika hizo nyanja ndio aelewe pole pole.
Sababu maandishi tu.
Mbona anauliza vitu? 80:11 Qur'an.
Angalia hapa 80:11.
Qur'an. Pate vitu vizuri.
Bana.
80:11.
Huyu
Safiri, maswali naona ni mengi mno.
ako karibu sana kusilimu. Na Allah ampatie hidayah.
80:11.
Inasema hivi. Si hivyo?
Si hivyo.
Angalia hapa, nasoma hapa. Si hivyo? Hakika Qur'ani hii ni nasaha,
Kwanza hii Qur'ani unauliza habari yake ni nasaha hii Qur'ani.
mawaidha.
Tena hii Qur'ani ni mawaidha.
Basi kila apendaye atawaidhika, asiyetaka basi mwachilie mbali.
Atafanyaje? Asiyetaka mawaidha haya ambayo ni hii Qur'ani unauliza.
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa,
Yanatoka katika kurasa ambazo zimeheshimiwa,
Sijauliza hiyo.
zilizotukuzwa, zilizotakazwa, zilizomo mikononi mwao malaika, waandishi wa Mwenyezi Mungu wacha Mungu.
zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo The original writer wa Qur'ani ni malaika.
Akina nani?
Malaika, tumeelezwa ni malaika. Yaani unataka watajwe jina moja moja?
Sasa mimi nasema malaika anaweza toka mbinguni akuje kuandika Qur'an.
Ni malaika. Wewe umeuliza, tulia. Unajua ukiuliza swali na kupeleka mpola mpola.
Uliza waandishi
Waandishi, sikiza, mwenye aliandika ni malaika, wakaleta sasa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad akaamrisha maswahaba wake waiweke sasa kwa ngozi, kisha ikaletwa kwa makaratasi.
waandike
Hii ni kutransferiwa ikaletwa hapa, lakini waandishi original ni malaika, wakalete kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
teknolojia imekuja ikawekwa hapa.
Mtume akawaamrisha maswahaba wake waiandike na wapangilie, na ndio ukaona ikawekwa Suratul Fatiha, ndio inaanza yote mpaka Suratul Nas. Mtume akiwa hai anaonyesha maswahaba wake namna itakavyokuwa, yeye aka direct. Sasa teknolojia imekuja, inawekwa, inaweza tolewa kwa hapa, inawekwa kwa simu. Hiyo ni teknolojia, ni kutransfer, sio kuandika. Hii ni kutransfer, unachukua unaiweka kwa simu namna ilivyoandikwa, lakini the original writer malaika wa Mwenyezi Mungu. Tena hao malaika unaambiwa ni watukufu, tena wacha Mungu, sio watu hivi hivi ambao wana kisirani. Hapana, malaika hawana kisirani, ni wacha Mungu, wanatii kila jambo ambao Mwenyezi Mungu anawaamrisha. Sio karibu sana katika Uislamu.
Sawa.
Asante. Tayari, nyanyua kidole tumalize.
Ashhadu, utasema ashhadu.
Oh, bado eh. Haya, karibu basi. Wewe ukipata swali lingine utaleta. Karibia hapa, usiwe na wasiwasi. Mimi wananiita Salim.
Mimi naitwa Geoffrey.
Joyfrey. Unajua ukisema Joyfrey kuna mmoja ako hapa Nairobi. Sema mimi naitwa Joyfrey, mtu wa mazingira nini? Wewe, labda ni huyo huyo ama wacha tusiende huko.
Ni huyo.
Mkristo Muislamu?
Mimi Mkristo.
Mkristo. Asante sana. Labda amefunga sunna. Najua labda huyu na kafunga sunna labda.
Leo.
Mkristo, una swali ungependa kuuliza?
Naam.
Hebu injika hiyo swali tulisikie.
Swali langu ni kwamba mnasemanga kwamba Ibrahimu ni Muislamu. Na katika sisi Wakristo tunaambiwa kwamba wale ambao ni Wakristo watarithi ahadi ya Ibrahimu. Wapi katika Korani imesema kwamba nyinyi Waislamu mtarithi Ahadi ya Ibrahimu.
Kurithi, eh?
Yaani Waislamu watarithi ahadi ya Ibrahimu.
Yes.
Kurithi ahadi namna gani? Yani sijapata kurithi ahadi namna gani? Kwa sababu sasa ahadi yake aliahidiwa nini ndio sisi turithi hiyo ahadi? Tarithi namna gani yani? Hebu weka paruanja ndio nikuelewe vizuri. Nacho kijibu ni hichi na hichi na hichi.
Mimi nasema sisi kama Wakristo, sisi ambao ni Wakristo tunaambiwa kwamba ukiwa Mkristo utarithi ahadi za Ibrahimu.
Hiyo ahadi
Ahadi gani hiyo ambayo ameahidiwa ndio na sisi tuone kama pia tuko katika hiyo kurithi. Lazima tujue ahadi ni gani, kwa sababu huwezi rithi kitu ambao hujaona. Ahadi moja, Ibrahimu aliahidiwa atapata mtoto na akapata. Sasa Wakristo mkiamini hiyo mtapata watoto ama ni ahadi gani? Si huwa mnapata watoto ama ni ahadi ya namna gani? Tulia, hebu tuweke para uwanja ili watu waelewe ahadi gani hii ambao Wakristo mnasema mnarithi kutoka kwa Ibrahimu. Ni ya mtoto, ni ya mali ama ni ya nini? Na utupe na ushahidi kidogo ndio tukuelewe, ndio na sisi tukupe vitu. Mbona hatuna wasiwasi? Tumetulia hivi hivi ndio vitu vije.
Ahadi ya kwanza Ibrahimu aliahidiwa ni mtoto.
Sasa sisi watoto huwa tunapata, sio hatuna wasiwasi.
tunapatanga watoto
Watoto tunapata alhamdulillah, kwa sababu anayepeana watoto Mungu.
na wewe unapata beba.
Hivyo Islamu kwanza tunapata watoto, utapata mtu ako na watoto 17, mwingine 20. Nyinyi hata ndio mnaona mnapata wawili, ukipata wengi watatu.
Na watoto walikuwa wanazaliwa hata kabla Ibrahimu.
Unaona? Na watoto kabla Ibrahimu walikuwa wanazaliwa.
Walikuwa wanazaliwa.
Wakati wa kina Nabii Nuhu walikuwa wanazaa watoto. Sasa hiyo ahadi sijaelewa ni aina gani ya kupata watoto. Yaani Wakristo mlikuwanga hampati watoto?
Waacha hiyo, waacha porojo mingi. Ahadi nyingine, ahadi nyingine.
Sio porojo, nataka nijue ndio si tunaulizana ndio tupate tujue.
Sasa wewe unaongea sana, mimi unipei nafasi niongee.
Nafasi ya kwako. Haya, ongea.
Haya kwako. Haya, eleza Wakristo na Waislamu wote waelewe ahadi.
Ahadi nyingine yenye Ibrahimu aliahidiwa ni uzima wa milele.
Wapi? Tutolee katika andiko, Biblia ndio hiyo ambayo inasema Ibrahimu nimemwahidi uzima wa milele.
Kwa Biblia Ibrahim aliahidiwa
Tusaidie ili hawa watu wasije wakasema wale Waislamu wanangonjera pale, tusaidie.
Soma 3:29 Wagalatia.
3:26 Wagalatia mahali inasema 3:29 mahali inasema Ibrahimu ameahidiwa
3:29.
tena waraka wa
uzima wa milele.
Wagalatia. Yaani Ibrahim akiahidiwa watoto na nyewe pia unafuata tu.
Nyinyi mnakwepa swali langu lakini hakuna shida.
Swali yako sijakwepa, narudi pale pale.
Ndio hiyo.
Narudi pale pale nikuonyeshe kile
Wagalatia tumepata ngapi ngapi?
3:29 anataka.
3:29 Wagalatia. Na kama nyinyi ni Wakristo, ni kama nyinyi ni Wakristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi wa sawasawa na ahadi.
Asante. Asante.
Imeisha.
Wapi ya ahadi Ibrahimu aliahidiwa uzima wa milele?
Ameahidiwa nini?
Ndio nilikuwa nauliza ili nijue, kwa sababu sisi Waislamu kile ambacho tumeambiwa tunafuata kutoka kwa Ibrahimu ni tofauti na chenye unaleta. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwaje? Qur'ani 16 Surah Nahari 123. Sikiza vitu ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa ambao tunafaa kuiga kutoka kwa Nabii Ibrahimu alaihi salam.
16:123.
Sikiza habari
16:123 inasema, kisha tukakufunulia
Kisha tukakufunulia wewe Muhammad ya kwamba
ya kwamba
ufuate
ufate mila ya Ibrahimu
tukakufunulia ya kwamba ufuate mila tu Ibrahimu.
aliyekuwa mtii kamili,
Tena Ibrahimu alikuwa ni mtii mila yake, sasa alikuwa ni mtii kamili,
wala hakuwa miongoni mwao washirikina.
wala Ibrahimu hakuwa miongoni mwa washirikina. So sisi tunafuata mila ya Nabii Ibrahimu ambao mila yake alikuwa ni mtii, wala hakuwa katika washirikina.
Katika washirikina.
Na hiyo mila ya Ibrahimu ilikuwa ni mila gani? Qur'ani 22:78.
22:78. Allahu akbar. 22:78.
Safiri katika hizo nyanja.
Haya, angalia baba. 22:78 inasema.
78 Qur'ani. Asikize vitu pole pole.
Wewe toa aya kama hizi kwa Biblia.
Pole pole.
Na ipiganie dini ya Mwenyezi Mungu
Na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahiki kupiganiwa hii dini ya Mwenyezi Mungu.
kama inavyostahili kupiganiwa. Yeye Mwenyezi Mungu
Yeye Mwenyezi Mungu
amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Wala hakuweka juu yetu mambo mazito katika dini hii ya Uislamu. Haina uzito. Nayo hii dini ya Uislamu ni nini?
Nayo dini hii
Nayo dini hii ambayo ni hii ya Uislamu
Ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Allah, kumbe Uislamu ndio mila ya baba yetu Nabii Ibrahimu alayhi salam. Teremka maliza.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko na katika Qur'ani hii pia mumeitwa jina hilo hilo.
Unasikiza? So sisi tunafuata Uislamu kwa sababu ndio ilikuwa dini ya Nabii Ibrahimu na ni mila ya Nabii Ibrahimu alayhi salam, ambao hakuna ushirikina ndani ya Uislamu.
Ibrahimu ni mila ya Ibrahimu.
Sasa nyinyi mnafuata mila si ahadi.
Sisi tunafuata mila ya Nabii Ibrahimu ambao ni Uislamu.
Sasa hiyo ahadi unatuambia ni gani?
Sasa ahadi ungetuambia ni gani, tungefuata.
Ameahidi nini?
Kwa sababu ile ahadi mimi napata aliahidi ni hii ambayo wewe unatuficha ficha, ambayo sisi pia tunaikubali.
Na hiyo
18:18 Mwanzo.
18 18 Mwanzo inasema
Teremka katika hizo nyanja tena mpola mpola, 18:18 Mwanzo.
wewe mlokole unakuja tu chakalabagala hapa, shauri yako. 18:18 inasema
wewe umewekwa kusoma hapa.
Wacha asome, atasoma tu, tulia tu. Wala asiguze, wacha asome tu ndio vitu viweze kuteremka. 18:18 kitabu ni cha Mwanzo kwa wenye kusoma na kunakili. Sikiza habari.
Mambo ni ya Mwanzo 18:18 inasema akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari,
Tena Ibrahimu tunaambiwa atakuwa taifa kuu tena hodari.
na katika yeye
Na katika yeye huyu Ibrahimu
mataifa yote ya dunia watabarikiwa,
yaani mataifa yote watabarikiwa kupitia huyu Nabii Ibrahimu alayhi salam. Kwa nini wanabarikiwa? Kwa sababu ya kitu fulani.
kwa maana nimemjua ya kwamba
Kwa maana nimemjua huyu Ibrahimu ya kwamba
atawaamuru wanawe
sasa atawaamuru. Hizo ndio amri alizopewa, anawaamuru na ahadi ndio hiyo anawaahidi sasa hawa wanawe
na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana,
na nyumba yake baada yake waishike njia ya Mungu, wafanye haki na hukumu.
wafanye haki na hukumu.
Tulia. So ameahidi wanawe waishike njia ya Mungu tena wafanye haki. Sasa hii njia ya Mungu mimi naijua, 626 Qur'ani. Alafu wewe utanipatia ni gani?
626 Qur'ani nasema
626 Qur'ani ambao ni njia.
haya.
Mimi jibu nilikuwa nataka ushanijibu. Sasa
Oh, so ni 600.
Sasa nyongeza, tunakuongeza.
Ongeza baba.
Hii ni nyongeza.
600.
626 inasema
Tamka.
na hii dini ya Uislamu
Na hii dini ya Uislamu
ndio njia ya Mola wako
ndio njia ya Mola wako iliyonyooka.
iliyonyoka.
Na Ibrahimu anawaagiza wanawe waishike njia ya Mungu ambao ndio Uislamu, al-Islam.
sawa.
Allahu Akbar. Karibu sana katika Uislamu. Swali lingine leta.
Swali lingine, sijamaliza maswali yangu.
Leta, weka, injika swali.
Swali lingine,
Madakika yako dakika 4.
nataka mnisomee 658 Qurani tafsiri yake.
658 158 commentary ya 150
658 anataka commentary. 658 commentary.
58 inasema
Inanitoka kidogo hiyo commentary yake. Msomee commentary ndio anasema.
158.
658.
Ndio natafuta commentary yake. Ya.
Na umuonyeshe, na umuonyeshe vizuri.
Uislamu ndio hii. Uislamu sharti
Uislamu sharti.
uichumie mema, uichumie mema. Uislamu mtupu hautoshi kukusudia usiingie motoni.
Kabisa.
Na kafiri kusilimu kwake sharti asilimu katika hali ya uzima wake.
Tulia sasa.
Sawa. Hapo tumeona kwamba inasema Uislamu mtupu haukusaidii usiingie motoni. So inamaanisha inafaa ukuwe Mkristo ndio usiingie motoni, lakini kama wewe ni Muislamu peke yake haukusaidii kutaingia motoni.
Uongo wako.
Acha, ngoja kidogo, mwache. Mimi unajua namna anavyosoma na anavyotafsiri, hivyo ndio wanatafsiri kanisani, lakini hiyo tafsiri haijasema hivyo. Rudia.
Inasema aje?
Ngoja. Rudia, soma tafsiri venye hiyo nini, venye imenini. Pole pole, wala usiwe na jazba.
Kwanza hiyo ni Qurani gani unatumia?
Pole pole.
Hiyo ni Qurani.
Hii ni Abdalla Farsi. Na ndio umesema rudia hapo, soma vizuri.
Tafsiri ya Abdullah Farsi, Qur'ani ya Abdullah Farsi, tafsiri ya Abdullah Farsi.
Sio Qur'an, ni tarjuma amefanya. Soma pole pole, wala usiwe na jazba.
Inasema hivi,
Pole pole tu aelewe.
Uislamu sharti
Uislamu, sikiza, Uislamu ni sharti ufanye nini?
uichumie Mema.
Uchumie. Yaani Uislamu lazima ufanye matendo mazuri.
Sharti uchumie mema.
Huwezi kusema mimi ni Muislamu alafu hausali, hautoi zaka, hautoi sadaka.
Alafu na
Wewe unasema mimi ni Muislamu, hauendi kusali, haiwezi kuwepeleka peponi.
mimi Uislamu
Lazima sharti uchumie mema. So ukiwa Muislamu ndio tunakwambia nguzo ya pili ni sala, lazima usali, na kama hausali utaenda motoni ukifa katika hiyo hali. So sio kusema tu wewe ukiwa Muislamu ati sasa mimi ni Muislamu, sasa hakuna mema nafanya, utaenda motoni.
Uislamu ya jina haitoshi. Wa jina. Wewe utaenda moto.
Lazima uambatanishe na mema. Imani bila matendo imekufa. Lazima iwe na matendo. Uislamu wako lazima uwe na matendo. Wewe uko sawa, lakini kupindua unakopindua ndio tatizo.
Unapindua bana.
Sawa.
Haya tusome ya sawa.
Rudia, ngoja, rudia hiyo hiyo, rudia maliza.
Ah, nimesikia.
Ngoja kabla usikie, kuna wengine hawajasikia kwa sababu ulikuwa umeipotosha.
Na wengine hawajasikia.
Unajua nyinyi mnataka mnaweka hivyo na niko na maswali mingi nataka.
Ngoja, rudia. Hiyo ingine utalete. Maliza hiyo.
Kwanza turekebishe hii umesema.
Rudia baba, pole pole.
Uislamu sharti uichumie mema.
Uislamu sharti uchumie mema.
Uislamu mtupu hautoshi.
Sikiza sasa, yeye alikuwa ameruka hii Uislamu sharti uchumie mema, anaenda Uislamu mtupu hauingizi watu
Unajua tafsiri ya hii na ya Mayunga na ya Baruani si same. So kulingana
Kwanza wewe soma Qur'an tafsiri.
Ngoja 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 ngoja, hakuna shida, hakuna shida. Uko na hiyo ya Mayunga ukuje nayo kesho, ama uko na hiyo ya Baruani ukuje nayo kesho.
Mayunga uko naye.
Hao Wakristo ni mashahidi wangu, ukuje nayo kesho, tusome hiyo kesho.
sasa nyinyi ndio Waislamu, kwa nini hamkui nazo hapa sasa?
Sio ndio umesema hayo?
Sasa wewe ndio umesema sio sehemu.
Si
Unajua nataka tuwe fair. Huyu ndio amesema hii sio sehemu, aniletee hiyo ingine ambayo sio sehemu na hii, na nyinyi ni mashahidi.
sawa.
Akija nayo tutasoma hiyo, atakuja nayo kesho, sio kesho kutwa, kesho akuje nayo na nyinyi nyote muwe mashahidi, tuisome.
Sawa.
Maanake tunaficha nini? Hakuna haja ya kuficha.
Hakuna kitu ya kuficha.
Wewe njoo nayo tuisome. Wewe hujaisoma hata hiyo ya Mayunga. Anayekusomea ni mwalimu ambaye anakata nusu anamaliza hii.
Na anakupatia.
Hiyo ujanja tulikuwa tukifanya wakati tulikuwa Wakristo. Yaani walimu wenu nawajua.
Mwalimu gani?
Wacha tu wewe unajua.
Si mimi nilikuwa Mkristo najua hiyo ujanja yote. Ndio tulikuwa tukifanya.
Unajua wewe uko na maneno mingi na mimi niko na maswali bado.
Sio maneno mingi. Leta swali lingine.
Sasa mbona basi kama unasema sharti ufuate masharti kulingana na hayo masharti yenye
Ya Uislamu.
Lazima, lazima, lazima.
ya Uislamu, mbona Waislamu wengine wanatoka katika Uislamu wanaingia kwa Ukristo?
Wangapi uliona?
Ana tatizo.
Kitabu yenu ndio inasema.
Goja, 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 goja. Kama Muislamu ametoka katika Uislamu akaingia katika Ukristo, Mungu anasemaje? Hakuna kulazimishana katika dini. Kama yeye amekubali kukufuru, aingie katika ukafiri, ni shauri yake, ataenda motoni, kwa sababu dini halazimishwi. Yeye ameamua kuwa katika ukafiri, aende akafanye ukafiri wake, kwa sababu yeye asajua haki ndio hii na amekataa, ameenda katika ukafiri wake, basi aende katika ukafiri. Hatulazimishi mtu katika dini.
Kila mtu akulazimishwa.
Haya, sasa mimi swali lingine ningependa kuuliza kwamba
Swali hata imeisha.
Naambiwa imeisha muda, lakini sijui kama unaweza tupa muda wako kesho, maanake una maswali mazuri ambayo yanaweza kuwafundisha watu na kuwafungua macho.
Swali imeisha. Kuja mapema.
Na wewe inaonekana roho yako Muislamu, mwili tu ndio Mkristo.
Muislamu bana. Sasa
Roho yako tena, nasema kulingana na venye nakuona, venye nakuona unatabasamu.
wacha niseme mwenyewe, sio wacha niseme mwenyewe.
tabasamu.
Kutabasamu katika Uislamu pia ni sadaka, unaona?
Ni sadaka bana.
Maanake
Kwani ulikuwa unataka nikuje nikikasirika?
si ndio nasema wewe Muislamu kimoyomoyo. Sasa fanya hivi, kesho inshallah, kesho tuko hapa, kesho ni Arafa.
Ni Arafa.
Yaani watu mahujaji wanasimama katika Arafa. Kisha na sisi kesho kutwa tunachinja huku. Alafu tunachinja na sunna ya Nabii Ibrahimu alayhi salam.
Sasa kesho tupata nafasi kesho.
Wewe unasema unafuata mambo ya Ibrahimu lakini haufuati kwa sababu wewe hauchinji. Sawa eh? Sisi tunachinja.
Nani alikwambia sichinji?
Oh, kumbe wewe uwanga unachinja. Wewe ndio nikasema sio Mkristo. Wakristo hawachinji. Si unaona sasa yeye kaniambia kanachinja. Na nyewe Wakristo. So kesho mapema. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.
Nyonga.